Hatimaye Rais Yoweri Kaguta Museveni amewataka waasi wa kundi la ADF wanaoshutumiwa kuhusika na mlipuko hivi karibuni kujisalimisha. Akihutubia taifa, Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema jeshi limewahi kupambana na kuwashinda waasi hao kabla, hivyo wajitokeze au wote watauawa. Aidha, katika hotuba yake Rais Yoweri Kaguta Museveni pia amesema Uganda ina chanjo za kutosha dhidi ya COVID-19 kwa watu wote wenye umri kuanzia miaka 18 na uchumi utafunguliwa kikamilifu Januari mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni amewataka waasi wa kundi la ADF wanaoshutumiwa kuhusika na milipuko hivi karibuni kujisalimisha. Na taarifa kutoka nchini Kenya, wanaohitaji huduma za serikali watakiwa kuonyesha uthibitisho wa chanjo ya COVID-19. Serikali imesema kuanzia Disemba 21, yeyote anayehitaji huduma za serikali za ana kwa ana lazima awe amepata chanjo kikamilifu na kuonyesha uthibitisho. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pia ameelekeza hifadhi za taifa, baa, migahawa na biashara zinazohudumia watu zaidi ya 50 kwa siku kuomba uthibitisho wa chanjo kutoka kwa wateja kuanzia tarehe hiyo. Aidha, wasafiri kutoka mataifa ya Ulaya, Marekani watatakiwa kuonyesha uthibitisho kuwa wamechanjwa kabla ya kuingia nchini Kenya. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Serikali ya Kenya imesema kuanzia Disemba 21 mwaka 2021, yeyote anayehitaji huduma ya serikali za ana kwa ana lazima awe amepata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Sudani, baada ya wiki kadhaa za maandamano, jeshi la nchini Sudani limerejeshea madaraka waziri mkuu wa nchi hiyo Abdalla Hamdok na kutangaza kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa. Chini ya makubaliano yaliyosainiwa pamoja na kiongozi wa jeshi General Abdel Fattah, Hamdok ataongoza serikali ya kiraia kwa kipindi cha mpito. Hamdok amesema ameafiki makubaliano hayo ili kuzuia umwagaji wa damu nchini Sudani. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Baada ya wiki kadhaa za maandamano, jeshi la nchini Sudani limerejesha madaraka kwa waziri mkuu wa nchi hiyo Abdalla Hamdok na kutangaza kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, Taliban yapiga marufuku wanawake kwenye tamthilia. Serikali ya Taliban imevitaka vituo vya televisheni kuacha kurusha tamthilia au maigizo yenye waigizaji wa kike. Waandishi wa habari na watangazaji wanawake wametakiwa kuvaa hijabu. Vipindi vya burudani na vichekesho vinavyokejeli dini au vinavyoweza kuwachukiza raia wa Afghanistan pia vimepigwa marufuku. Taliban imesisitiza filamu za kigeni zinazokuza maadili ya nje kutopewa nafasi nchini Afghanistan. Taliban ilichukua madaraka mwezi Agosti na mwezi huu wanaofia kanuni za taratibu kali zinazowekwa chini ya serikali yao. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Serikali ya Taliban imevitaka vituo vya televisheni kuacha kurusha tamthilia au maigizo yenye waigizaji wa kike. Waandishi wa habari na watangazaji wanawake wanatakiwa kuvaa hijabu. Na katika ripoti ya UN, kila baada ya sekunde 24 mtu mmoja hufariki kwa ajali za gari barabarani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres amesema katika kila sekunde 24 mtu mmoja hupoteza maisha kwa ajali barabarani, ambayo ni sawa na watu watatu ndani ya dakika moja. Asilimia 90 ya vifo vya barabarani hutokea nchi za kipato cha chini. Kati ya Guterres ametoa wito kwa nchi wanachama kuridhia mikataba ya kitaifa ya usalama barabarani na kutekeleza mipango ya kazi. Amesema hayo katika siku ya maadhimisho ya kuwakumbuka wahanga wa ajali barabarani, ambapo mwaka huu maudhui yanamulika umuhimu wa kupunguza mwendo kasi ili kuzuia ajali barabarani. Ni katika ripoti ya UN, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres amesema katika kila sekunde 24 mtu mmoja hupoteza maisha kwa ajali barabarani, ambayo ni sawa na watu watatu ndani ya dakika moja. Na taarifa kutoka nchini Australia, imekuwa nchi ya kwanza Ulaya Magharibi kutangaza tena hatua ya kusitishwa kwa shughuli za umma ili kupambana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19.
Kansela wa Australia Alexander Schallenberg amesema hatua hiyo ya kufungwa shughuli itaanza kutekelezwa Jumatatu na ulazima wa kumtaka kila mtu kuchanjwa dhidi ya virusi hivyo utaanza Februari mosi. Nchi jirani Ujerumani imeonya huenda ikafuata mkondo huo, hali inayosababisha mtikisiko katika masoko ya hisa yanayohofiwa kuanguka kwa uchumi. Ni taarifa kutoka nchini Australia. Imekuwa nchi ya kwanza barani Ulaya Magharibi kutangaza tena hatua ya kusitishwa kwa shughuli za umma ili kupambana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Na katika michezo na burudani, hatimaye kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer afukuzwa kazi baada ya mkutano wa dharura ya bodi ya timu hiyo kukaa kutokana na mlolongo wa matokeo mabovu ya kocha huyo Ole Gunnar Solskjaer. Klabu imeachana na kocha huyo Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer alichaguliwa kuinoa timu Disemba mwaka 2018 baada ya Jose Mourinho kufukuzwa kazi. Ole Gunnar Solskjaer, kocha wa Manchester United, pia mchezaji wa zamani wa Manchester United aliyecheza kwa mafanikio makubwa na vijana kama Paul Scholes, David Beckham huku na kipa Peter Schmeichel. Solskjaer baada ya kuiongoza Manchester United kwa takriban miaka miwili amefukuzwa kazi baada ya mlolongo mbaya wa timu hiyo kutofanya vizuri katika ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza. Manchester United katika dabi dhidi ya Manchester City waliweza kupigwa goli 4-0, huku game ya juzi Manchester United dhidi ya Watford wameweza tena kupoteza goli idadi ya goli zile zile 4-1, huku goli la Manchester United la kufutia machozi likiwekwa kimiani na Van Beek, kijana anayetokea katika nchi ya Uholanzi, kwa kuweza kufanikiwa kuipatia Manchester United goli moja katika gemu hiyo waliofungwa goli 4-1. Manchester United wakiwa wanatarajia kupata kocha mpya, huku Zinedine Yazid Zidane, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Real Madrid, Zinedine Zidane akitarajiwa kuja kuchukua mikoba ya Ole Gunnar Solskjaer pale katika nchi ya Uingereza. Manchester United wakitarajiwa kumpa saini kocha huyo aliyeacha kuinoa Real Madrid msimu wa mwaka 2020 2021. Gemu inayofuata ya Manchester United inaenda kupambana na Chelsea katika wikendi ijayo, huku Manchester United wakiwa katika kuhaa kumpata kocha mpya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.